Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashid. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tukiziweka hapa. Katika juhudi za kile kinachoonekana kuwa ni hatua kufanikisha kauli mbiu ya kuifanya Marekani kuwa bora tena, Rais wa Marekani Donald Trump ameagiza magereza yote nchini humo kuwahamisha wafungwa wa kiume waliopo katika magereza wanawake kutokana na kubadilisha jinsia. Amri hiyo ni pamoja na kuwasitishia huduma zao za matibabu zinazohusiana na mabadiliko ya jinsia. Hivyo ni rasmi sasa wafungwa wote wa kiume nchini Marekani waliofungwa kwenye magereza wanawake kutokana na kujibadili jinsia watahamishwa na kupelekwa katika magereza wanaume. Hapo awali nchini Marekani, wanaume waliobadili jinsia na kuwa wanawake walifungwa katika magereza ya wanawake pale walipohukumiwa kwenda gerezani kwa makosa mbalimbali. Hatua hiyo ni sehemu ya agizo kuu la kiutawala la Bwana Trump na linalenga kumtambua mtu kulingana na jinsia ya kibiolojia aliyozaliwa nayo na si vinginevyo. Katika hatua nyingine, Bwana Trump ametia saini agizo la utekelezaji ambalo litafanya mafaili kuhusu mauaji ya Rais John F. Kennedy, kaka yake Robert Kennedy na kiongozi wa haki za kiraia Martin Luther King Jr. kuachiliwa yalipokuwa yamehifadhiwa sehemu za siri. Trump amesema kila kitu kitafichuliwa wakati alipotia saini agizo hilo katika ofisi ya Oval ya ikulu ya White House. Viongozi wake wa upelelezi watakuwa na siku 45 kuandaa mpango wa kuachiliwa kwa mafaili kuhusu Robert Kennedy na Martin Luther King Jr. Hadi sasa mamilioni ya kurasa za nyaraka za John F. Kennedy zimeachiliwa na kilichobaki ni baadhi ya nyaraka chache tu. John F. Kennedy alikuwa rais wa 35 wa Marekani na aliuawa kwa risasi mnamo Novemba 22 mwaka 1963 huko Dallas, Texas. Mauaji yake bado ni mada ya mjadala mkubwa duniani. Robert Kennedy alikuwa seneta wa Marekani na mdogo wake John F. Kennedy alipigwa risasi na kuuawa mnamo Juni 5 mwaka 1968 baada ya kushinda uteuzi wa chama cha Democratic kwa tiketi ya urais. Martin Luther King Jr. alikuwa kiongozi maarufu wa harakati za haki za kiraia na aliuawa kwa risasi mnamo Aprili 4 mwaka wa 1968 huko Tennessee wakati akishiriki maandamano ya wafanyakazi. Na rais wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore amepiga marufuku majaji wa nchi hiyo kuvaa mawigi yanayofanana na mtindo wa kikoloni ya Uingereza na Ufaransa kutokana na kile alichodai kuwa ni hatua muhimu katika kuondoa athari za ukoloni kwenye mfumo wa sheria wa taifa hilo. Katika tangazo lake, Rais Traore alisisitiza umuhimu wa kuachana na desturi za kikoloni na kuzingatia mila zinazolingana na utambulisho wa kitamaduni wa Burkina Faso. Baadhi ya watu nchini humo ambao wameiona kama njia kukuza fahari ya kitamaduni na kujitawala wamesema huu ni ushindi kwa utamaduni wa Kiafrika. Hata hivyo si kila mtu alifurahia uamuzi huo. Baadhi ya mawakili na majaji wameeleza wasiwasi kwamba marufuku hiyo itaondoa hali ya taaluma na heshima katika mfumo wa mahakama. Ninaelewa nia kukuza utamaduni wa Kiafrika, lakini sidhani kama hii ndio njia sahihi ya kufanya hivyo, alisema jaji mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe. Mawigi na majoho haya ni alama ya taaluma yetu na heshima kwa sheria. Sijui ni nini kitakachochukua nafasi yake. Mwisho wa kunukuu. Waziri wa sheria wa nchi hiyo Rene Bagoro ametangaza kuwa watatoa mavazi mbadala kwa majaji na mawakili ambayo yameundwa ili kuakisi utamaduni na mila za Kiafrika. Asili ya uvaaji wa nywele bandia wigs ilianzia Ulaya na zikawa maarufu sana nchini Uingereza wakati wa utawala wa Mfalme Charles, hasa miongoni mwa tabaka la juu na wakuu wa kifalme wa wakati huo. Nywele bandia zilionekana kama ishara ya mamlaka na mawakili walikuwa wakivaa nywele hizo mahakamani pamoja na nje ya mahakama kuonyesha hadhi na nguvu zao, ingawa kuna ushahidi unaoonyesha kuwa baadhi ya mawakili walikuwa na mashaka kuhusu kuvaa nywele bandia mwishoni mwa utawala wa Mfalme Charles. Nywele hizo zilikubaliwa rasmi na majaji kwa mujibu wa tovuti ya chuo cha University of Law kimeelezea historia hiyo. Burkina Faso inaungana na orodha inayokuwa mataifa Afrika yanayokataa mabaki ya kikoloni na kukumbatia tamaduni zao za asili. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Rais wa Marekani Donald Trump aliibiwa ushindi wake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kwamba kama matokeo yangetangazwa ya haki, basi mzozo Ukraine haungeweza kutokea.
Siwezi kupingana naye kwamba kama angekuwa rais, kama ushindi wake haungeibiwa mwaka 2020, labda mgogoro wa Ukraini uliotokea mwaka 2022 haungetokea, Putin alisema katika mahojiano yaliyochapishwa na channel ya Russia One aliyoyafanya na mwandishi wa habari Pavel Zarubin kwenye ukurasa wa Telegram siku Ijumaa. Mwaka 2023 Trump alimwambia mtangazaji wa redio moja Marekani Hugh Hewitt kwamba mzozo wa Ukraine haungewahi kuanza ikiwa uchaguzi wa mwaka 2020 haungekuwa na udanganyifu na Joe Biden angechukua nafasi yake katika ofisi ya White House. Putin hangewahi kufanya hivyo ikiwa uchaguzi haungeibiwa. Uchaguzi wetu uliibiwa. Ikiwa uchaguzi huo haungeibiwa, kama ningekuwa rais, kusingekuwa na mamilioni ya watu wanaoishi kama wakimbizi na wengine kufa, kulingana na mahojiano hayo aliyoyafanya Trump. Trump hajawahi kukiri kwamba alishindwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 licha ya mahakama kushindwa kupata ushahidi wa ulaghai mkubwa wa wapiga kura. Hatimaye alijiuzulu kama rais baada ya umati wa wafuasi wake kuvamia jengo la Capitol la Marekani Januari 6 mwaka 2021 na kukatiza uidhinishaji wa ushindi wa bwana Biden. Wa Democratic walimshutumu Trump kwa kuchochea ghasia na kumfungulia mashtaka mwaka 2021. Trump amekanusha makosa yote akipuuzilia mbali shutuma hizo kuwa ni uwindaji wa kichawi dhidi yake. Wakati hayo akijiri, rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi za magharibi zinapaswa kuishinikiza serikali ya Ukraine kuondoa marufuku yake ya kufanya mazungumzo na Moscow. Mazungumzo yoyote chini ya mazingira yaliyopo yatakuwa haramu kutoka kwa mtizamo wa kisheria kwa sababu ya marufuku ya Volodymyr Zelensky juu ya mazungumzo ya amani na Urusi yaliyofanywa mnamo mwaka 2022. Kiev haina haraka kufuata maagizo ya wafadhili wake pamoja na wakati wa kuondoa marufuku ya mazungumzo na Urusi, Putin alisema. Rais huyo aliongeza kuwa anafahamu kuhusu majaribio ya nchi za magharibi kutaka Ukraine itupilie mbali marufuku hiyo. Utawala wa Kiev umeridhishwa na hali ya sasa kwa vile inapata mamilioni ya dola kutoka kwa wafadhili wake, yanaweza kudhoofisha utawala wa Urusi. Ninaamini kwamba wale ambao wanaipa Kiev pesa wanapaswa hatimaye kufanya hivyo, kuondoa marufuku ya mazungumzo, Putin alisema, akiongeza kuwa Ukraine hatimaye haitakuwa na njia nyingine isipokuwa kuondoa vikwazo. Na msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov amesema rais wa Urusi Vladimir Putin yuko tayari kufanya mazungumzo na mwenzake wa Marekani Donald Trump. Maoni yake yanakuja baada ya Trump kusema kwamba angependa kukutana na Putin mara moja. Alipoulizwa siku ya Ijumaa iwapo simu iliyokuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu kati ya Putin na Trump, ambaye ameapa kumaliza haraka mzozo wa Ukraine, inaweza kufanyika mwishoni mwa juma, Peskov hajathibitisha wala kukataa uwezekano huo. Putin yuko tayari, tunasubiri ishara. Kila mtu yuko tayari, ni vigumu kusoma majira ya nyakati. Iwapo kitu kitatokea tutawajulisha, Peskov aliambia waandishi wa habari. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi.